Hatukurudi mjini, bali tulibakia kijijini. Kuzoea maisha ya Kiafrika haikuwa rahisi hivyo kwa familia yangu, lakini tulivumiliana na mke wangu sasa anaendelea kubobea katika lugha ya Kiswahili.
Mimi ni Maria Rose, asilia yangu Ufaransa, lakini mimi niliolewa Mijikenda na napenda sana Kiswahili, naweza imba kwa Kiswahili. Maskini punda alinyimwa pembe, akapewa masikio makubwa sana. Maskini punda.
Wanangu nao sasa huku ndiko kwao na wanaendelea kuyamudu maisha ya huku. Kupitia ushirikiano na wazee wa kijiji, niliwekeza katika ujenzi wa kituo cha kipekee cha utamaduni baada ya kugundua kwamba huku kwetu wazungu ndio ambao wamejenga vituo vyote vya utamaduni wa kwao, kama vile Alliance Française nilikosomea lugha ya Kifaransa. Tukajenga upya vibanda vyote vya babu na bibi kwa usaidizi wa wazee, akiweko yule mzee aliyetaka sana kuninyang'anya mkoba wa babu, ambaye nilimpa cheo cha kuwa msimamizi mkuu wa mradi huu. Masikini punda alinyimwa pembe, akapewa masikio na mulio mkuu. Tunakushukuru sana kijana wewe, mtoto wetu, kwa kutufadhili, kuwezesha kuhifadhi utamaduni wetu kwa upeo wa hali ya juu. Hatukutarajia kabisa kuja kuwa na sehemu kama hii huku kwetu Weruni kwa Msheremito. Tunafurahia sana ujenzi wa kituo hiki. Barikiwa mwenetu, barikiwa. Sasa matambiko yote yatakuwa yakifanywa na mambo yatakuwa mazuri sana. Watu wengi watakuja sana huku kupata mafunzo ya utamaduni. Na sasa wasiwasi tuliokuwa nao wa kupotea kwa mila zetu sasa haupo tena. Tukajenga jumba kubwa sana la utamaduni lililo na muundo wa chungu, na likawa jumba la ajabu la michezo ya kuigiza na kumbukumbu ya kale, kumbukumbu ya huko tulikotoka, kumbukumbu ya Gonda. Sasa waimbaji wa Gonda na nyimbo zingine nyingi tu za Wamijikenda hututumbuiza humu ndani na kuwakumbuka wavyele wetu Tora na Bwale.
Mbandume na Wambuji, Sikizani na Tongoa na Ketele, vitongoji na safari za mashua.
Chungu hiki kilikuwa zaidi ya chombo cha kupikia tu. Kiliashiria moyo wa utamaduni wetu. Kilipitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine na kilikuwa na umuhimu mkubwa sana katika jamii yetu. Tulitaka kuhakikisha kwamba kinabakia katika kumbukumbu ya kila mtu atakayekuja katika kituo hiki. Ninapoingia kwenye ukumbi huu mzuri sana, ninavutiwa na muundo wake wa kipekee. Umbo la chungu kilichokaa juu ya mawe matatu kama chombo cha kupikia linavutia kweli kweli. Kila jiwe hutumika kama ngazi inayoelekea ndani ya chungu, ambapo huduma za kisasa zinangojea. Alama ya mkoba wa babu kwenye jukwaa kuu hutumika kama ukumbusho wa nguvu za urithi ambao ukumbi huu unawakilisha. Ni wazi kwamba kila undani umezingatiwa kwa uangalifu ili kuunda mazingira ambayo yanahamasisha ubunifu na uvumbuzi.
Ni wazi kwamba jumba hili liliundwa ili kumudu umati mkubwa wa watu na matukio ya kila aina, iwe ni tamasha, kongamano au utayarishaji wa ukumbi wa michezo. Ukumbi huu hakika unavutia. Lakini sio ukubwa tu wa muundo unaofanya ukumbi huu kuwa maalum, ni umakini kwa undani na kujitolea kutoa huduma za kisasa ambazo huitofautisha kweli. Nilipotulia na kuudadisi zaidi mkoba wa babu, niligundua kwamba una mengi mkoba huu ambao niliachiwa na marehemu babu yangu, mengi ambayo nitaendelea kuyachomoa katika hadithi hii inayoendelea, hadithi ya mkoba wa babu. Endelea kuwa nami.